Yesu asifiwe. Mungu ni mwema tena, ametupa siku njema leo kuweza kuonana namna hii. Bwana azidi kukubariki wewe ambaye una kiu ya kusikia neno la Mungu, kwa sababu kiu ya kusikia neno la Mungu ndio itakufanya ukue kiroho, itakufanya imani yako iongezeke. Na ujumbe wa mahali hapa saa njema unasema imani yako imekuponya. Watumishi wote ambao Yesu Kristo aliwahudumia nyakati za Biblia waliponywa kwa imani zao. Kila mgonjwa aliyemfuata Yesu aliponywa kwa imani yake, wala hakuponywa kwa imani ya Yesu. Ndio maana unaweza kumwona yule mama aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, alipofika kwa Yesu, Yesu akamwambia kwamba binti, imani yako imekuponya. Hata wale wenye pepo wengi waliokuwa hata wale ambao ni wakoma wengi waliponywa kwa imani zao. Yesu Kristo aliwaponya akawaambia imani yako imekuponya. Kwa hiyo tengeneza imani yako na wewe ili uweze kupokea muujiza ambao umekusudiwa kutoka kwa Mungu, kwa sababu kama hauna imani inakuwa ni ngumu sana kupokea muujiza. Unaweza kuwa unaenda kanisani na kurudi, lakini haujapokea chochote. Kwa hiyo tengeneza imani yako ikue, imani yako ipande, imani ya kuamini katika neno, imani yako iwe sawa sawa na neno la Mungu. Kwa imani hiyo hata mchungaji wako akienda kukombea utapokea unachokitaka. Watu wachache ndio wanapokea katika makanisa, katika mikutano, sio wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wachache wanakuwa imani zao wameshazitengeneza. Otherwise wewe uwe umekufa. Kwa sababu mtu mmoja alikuwa amekufa, alikuwa amefiwa na binti yake. Huyu mzee akaenda kwa Yesu akamwambia kwamba binti yangu amekufa sasa hivi. Yesu akamwambia nitakuja nimuinue. Kweli Yesu alipofika pale akamwambia binti inuka, unaweza kuona. Kwa hiyo akainuka kwa sababu gani? Kwa sababu imani ya yule mzee aliyempeleka, imani ya yule jumbe aliyemfuata. Yule jumbe baada ya kumfuata Yesu akamwambia Yesu, alipokuwa ameenda akapokea uponyaji wake kwa sababu ya imani ya yule jumbe. Kwa hiyo ni mara chache sana ambavyo ni Yesu aliwaponya watu ambao kupitia imani za watu wengine. Lakini kumbuka aliponya kupitia imani za watu, hakuponya kupitia imani yake. Kwa hiyo siku zote tengeneza imani yako mwenyewe, imani iwe kubwa, na kwa imani ikishakuwa kubwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupokea muujiza. Imani yako itakuponya, imani yako itakubariki, imani yako itakuinua, kwa sababu umeacha vyote, umemfuata Yesu Kristo. Unajua watu wengine wanaamini sana katika vitu, wanaamini katika vifaa vya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana imani, na wakiona kile kitu wanaamini kwamba watapokea muujiza wake. Na nakwambia hakika, tengeneza imani yako kupitia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia neno, neno la Kristo. Neno la Kristo ndio likiumbika ndani yako unapata imani iliyo kubwa. Kwa hiyo jitahidi sana siku zote za maisha yako kusoma sana Biblia kabla hata hujapata shida yoyote. Usimtafute Mungu wakati wa matatizo tu. Usiwe miongoni mwa wale wa kundi ambalo wanamtafuta Mungu wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa magonjwa ndio wanamtafuta Mungu, ila wakiwa wazima wako mbali na Mungu. Usiwe kwenye kundi hilo. Kwa hiyo Bwana Yesu akupandishe imani yako siku njema leo. Na pia hata kuokoka, tunaokoka kwa imani. Maandiko yanasema ya kwamba kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Na wakati wa wokovu ni sasa. Kwa hiyo imani inaangalia sasa, ambayo inakwambia wakati wa wokovu ni sasa. Kwa hiyo hata wewe ambao unataka kuokoka siku njema leo, hapo hapo ulipo Yesu anaweza akakuhudumia ukapata kuokoka na jina lako likaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo kama unataka kuokoka, tofautisha maneno haya. Unasema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tu jina lako limeshaandikwa mbinguni. Na anza kujifunza sasa, tafuta mafundisho kwa kina, na Mungu atakubariki sana pale pindi utakapokuwa upo tayari kukua kiroho. Basi barikiwe sana, nami nikuage niseme shalom.